Nanga mwanangu, nimedondosha simu mwanangu chooni. Da. Nimedondosha simu mwanangu, yani si ni mwanangu yani da.
Kwa hiyo umekosa sehemu zote za kuongea na simu mpaka chooni.
Hamna yani
Ya unaendaje na simu chooni kama sio uzembe bwana wewe? Huo uzembe, akili ya kitoto hii.
Yaani si bahati mbaya Nanga, wewe inamaanisha hujui mambo ya bahati mbaya.
Sio bahati mbaya, uwezi ukaingia na simu chooni. Unaenda kupiga selfie?
Hamna
Unaenda kufanya nini na simu chooni? Huo uzembe. Nunua nyingine mzee.
yaani wewe tu, yani kama bahati mbaya.
Hiyo bahati mbaya tena, nunua nyingine.
Kinanga simu ilodondokea mle chooni ya kwako.
Nini wewe?
Simu nina nao kwa ajili ya kuwa na copy vitu na nini ili nitupie mtandaoni.
Simu yangu mimi?
Ndio bahati mbaya.
Wewe chukua simu yangu. Tafuta simu yangu. Acha mambo ya kibwege, tafuta.
Oya wana, oya. Oa, muona shemeji yenu? Mmemwona? Oa, nisikizeni, mimi niliwaambieni hivi, huu mtaa hakuna mtu ambaye ana demu mkali kama mimi. Muonyeshe mama. Muonyeshe. Umeona? Eh? Mimi niliwaambia watoto wadogo, nyie hamwezi, mnaweza hizi dodo.
Wewe vipi? Una shida gani? Makubaliano yetu sio hayo. Tumekubaliana uje hapa umlingishie kwa marafiki zako, sio nani zako basi. Pesa yako haitoshi. Umeshalingishia, ushamaliza. Ukitaka pesa ya mabusu ongeza. Upo?
Embu wewe.
Da. Samahani, mambo mzima.
Poa.
Nisaidie namba samahani, tutakucheki tu baadaye. Samahani, nisaidie jamani. Mambo hutokea hata makazi manini kupeana huko.
Okay.
Ah, nitakucheki baadaye. Ah, umesahau pochi? Sasa ufuate jamani, kwani sio siku sio mbali.
Sio mbali.
Haya, fuata mama.
Ah, baadaye.
Haya, bye.
Ah.
Haya.
Mambo. Nakupenda, naomba namba yako. Sasa unaangalia nini? Namba yangu hapo. Naomba nipigie baadaye, nakupenda kaka.
Kwenda kunieleza nawaambia. Mama, mama. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Mimi hawa nao wameshindwa kunieleza kama mimi nilikuwa na mahusiano na nani na mimi nilikuwa na chat na nani. Hawa hapa waongee wenyewe.
Kwani wewe hapa kati yao nani mchumba?
Sijui mimi. Mimi mama nawauliza, kati ya nyinyi nani alikuwa mpenzi wangu nilikuwa na chat naye? Mama, si unaona ninavyopitia mengi. Mitaa mimi kwanza nimeizoea. Mungu wangu jamani.
Hey, wewe mtoa bana mkono huo.
Sasa nisimsaidie mtu jamani, amepata tatizo.
Kwani mimi sipo hapa kumsaidia?
Wewe ni mtu amepata tatizo jamani.
Bana wewe.
Mpole dada. Shida nini?
Shafii nini lakini? Kwani mpaka umshike hata kama nakumsaidia naye usijiendekeze hapa.
Sasa mtu nisimsaidie kwa sababu amepata matatizo.
Shafii tuondoke. Tuondoke bana, tuondoke. Wewe tuondoke, amepata tatizo gani ajifanyisha huyo.
Namsaidia wewe amepata tatizo.
Tuondoke. Tena ukame kwa wanaume za watu kwa igiza.
Ona jamani. Dada, hii goti limefanyaje?
Shafii! Ah, mimi jamani huyu mwanaume na ananishinda.
Yaani pia huyu hapa pia ndio mtu ambaye ananishoot. Mimi naitwa Mr. Maswala, huwa ni mchekeshaji wa mtandaoni. Kwa hiyo tumeona ile eneo lako ile ni nzuri, tukaomba tuje tuombe tuje tushoot. Faster tu kitendo cha dakika 2 tu hapo tunakuwa tumemaliza.
Mambo ya mitandao.
Mambo ya mitandaoni yani faster.
Mnaigiza.
Mimi ni mchekeshaji.
Ah, unachekesha.
Nachekeshaga mtandaoni.
Sawa, igizeni.
Basi.
Kuweni huru, igizeni.
Sawa. Hapa si unaonekana kama pa kimaskini?
Mwanangu pakali kinoma.
Anzia hapa ni panavyo kama pa kimaskini ile eneo.
Wewe.
Sasa mimi
Pakali.
Wewe hapo ulikuwa unaomba kushuti, ulikuwa unaomba kukejeli watu.
yaani nilikuwa natafuta sehemu.
Wewe ulikuwa unaomba kushuti kukejeli watu.
Nilikuwa natafuta sehemu ambayo kama ina sehemu ya umaskini. Sasa tukaona ile eneo.
Kwa hiyo mimi maskini, si ndio?
Yaani ni eneo.
Ah, yaani wewe unavyosema hivyo mimi maskini. Kwa hiyo wewe unakaa nyumbani kwangu mimi, alafu unakaa unakuja kusema eti panaonekana sehemu ya kimaskini.
Yaani location inahitaji sehemu pale inaonekana paka kama pa kimaskini.
Kwa hiyo katika kote kuangalia nyewe mmeona hapa kwangu ndo panafanana na umaskini, si ndio?
Yaani tunashutia sio uhalisia, ila tunatafuta sehemu kama ya kimaskini kwa ajili ya
Ambao ndo kwangu, si ndio nyewe mlivyoona? Yaani kwangu mimi panafanana na umaskini, na maana mimi mwenyewe maskini, si ndio?
yaani tukumaanisha kwamba ni maskini.
Oh, tokeni hapa.
Yaani kwanza haya ni mambo ya kimtandao.
Wewe toka hapa. Wewe hakuna kushuti, toka hapa. Oya toka bwana.
Kwanza ile yangu inakuwa
Mimi naijua, sema ngoja nimcheki mtu na.
wai basi muda nikuta ndani. Niambie mami. Uko vizuri? Unajua sijategemea kama utafika.
Poa. Nimezunguka lakini nashukuru Mungu nimefika.
Kweli? Basi tuingie ndani mama.
Nitapata nilipopajua kwangu.
Oa, sasa umesikia? Nimemcheki mchizi hapa anasema kuhusu ya mambo ya kutailiwa kwa mtu mzima kama wewe, bora uende hospitali. Bora uende hospitali kule tu anapiga nusu kaputi.
Unazimia tu anakata ile nyama basi.
Ona nasikia.
Ila sasa
Ona nasikia, wewe mwana nikwambie. Hebu nicheki baadaye.
afu hiyo sio unaona aibu.
Niache.
Umesikia? Hiyo sio ya kuona aibu.
Kumbe hata hajatailiwa kumbe.
Yaani babe, oh nisikize hiyo issue si hata baadaye tunazungumza.
Hamna, hiyo sio ya kuona aibu. Ukitaka kutailiwa sasa usiende vijijini. Kule si wanakata hivi hivi bila ganzi. Kisu tu shu.
Mwanangu nilikuwa sio mimi, alikuwa ni mdogo wangu ndo nilikuwa namuombea hiyo issue, nilikuwa nakuulizia. Sasa umeona mwisho nisifuzishia hadi mtoto hapa.
Ah, kumbe dogo. Si muite.
Nimuite nini? Ah, Nanga. Oh, ndio muda unajua nimekupitia kwenye game ya Simba, utaiwahi leo?
Haina noma tu.
Oh, asikia basi. Ni basi hata maji ya kunywa basi. Mimi na wewe utanikuta kule kwenye banda.
Ah.
Lazima maji.
Futa mikono basi. Futa mikono basi. Hii glasi bwana.
Nanga bwana. Uko vizuri bwana Nanga.
Mbona kama taifa babu? Unataka upasue? Oya bro, glasi shika hivi. Sasa unakamata hivi kama ugomvi ukipasua.
Sawa.
Umetoka wapi?
Nimetoka huko nyuma. Maskani.
Subiri sasa. Wewe una shida ya maji?
Nanga, mimi na mpira bwana, nataka maji.
Wewe una shida ya maji? Yaani umetoka wapi? Mbona kama kuna kitu unataka kuanza?
Nimetoka maskani, yani hapa naenda kwenye mpira kwenye mechi ya Simba unanichelewesha mwanangu, nipe ninywe maji niondoke bro.
Wewe umetoka huko au ukaona hapa tu ndo uje unywe maji, si ndio?
Sasa bro, sana Nanga si familia yangu mwanangu, hebu nitoe maji mwanangu, hebu mwache mwanangu.
Oi. Huko ya maji unakunja sura rafiki yangu, atakusema nimekuwekea pombe au? Mbona kunywa maji?
Nanga, nipe nimalizie basi maji.
Ndo maji unakunja sura namna hiyo? Ah, wewe una sababu zako za
Mimi kwanza nitakuwa nakuamini sababu ndio kwa mwisho. Oh, ni aje mwanangu? Kama kaa.
Shwari vipi? Kama kama.
Vyumba si vipo fresh.
Vyumba gani?
Ah, hii si guest house, nimeelekezwa kwamba hii ndio guest house.
Hapa so guest mzee, hapa tunafuga kuku na mayai ya kienyeji na kisasa.
Mwanangu, nisikilize, nimeelekezwa kwamba kuna guest na hili bango pameandikwa guest. Oh, kama vyumba vipo nipe vyumba basi mwanangu.
Hapa kuna vyumba vya kuku, nyie kuku. Kuku na mayai.
Mtu matatizo gani wewe? Kwa kunitembeza kote huko twende tunafika hapo hapo. Umekuja kuleta kwenye kuku na mayai yake nije nitage humu ndani, si ndio?
Baby, yani hii ni oh mwanangu, kama kuna vyumba hebu oa mwanangu.
Kuku na mayai humu ndani.
Ah, niache bwana, kuku na mayai mimi kwamba nataka kutaga hapa saa hizi. Mbona tunaharibiana siku lakini ah.
Nilikuwa nakuzingua mwanangu. Vyumba vipo? Vyumba vipo, self container nini single. Vyumba vipo mwanangu, nilikuwa nakuzingua tu.
Hivi una akili kosa ni jina nani mnakati demu wangu ashaondoka.
Mwite.
Oh, sema mwanangu jeni bado mkojo. Unafanyaje mwanangu?
Ingia utawala huu hapa.
Ah, hapo utawala
Chapu kama umeme sasa. Wewe wenyewe mtaani kwetu, ingia hapo.
unapajua hapa? Da, sema mwanangu kwa hapa hivi nini fresh nime.
Oa, oa. Vipi?
Kama mwanangu, kwani vipi?
We nani?
Nilikuwa nakojoa tu mwanangu.
Unakojoa kwenu hapa?
Ah, yani kuna mwanangu mmoja
Mwanawe yuko wapi? Mwanawe yuko wapi? Wewe acha kujifanya unajitoa akili, unakuja unachafua chafua, ingia hapo. Ah, ingia kasafishe.
Ngoja. Yaani mimi nilikuwa na mwanangu.
Nitakuita.
Mwanangu ameniambia kwamba hapa hivi utawala kama boy, nikasema
Wewe nitakupigia kelele za wizi sasa hivi, ingia kasafishe. Ingia kasafishe. Oa.
sasa mwanangu choo kichafu hivi mimi nasafishaje mwanangu mundani mwanangu?
Oa, ingia kasafishe. Safisha kwa mavi yote yatoke hapa.
Oya mwanangu, hichi choo kichafu bobu.
Takupigia kelele za mwizi. Mbwa wewe.
Wala hata nimekuona. Bro, nakutafuta deni langu vipi kaka? Mwezi sasa.
Wewe sasa mimi. Wewe hujui mimi nakopatikana wapi?
Ni maskani sana lakini yani asipolisema kwamba deni ni deni inabidi unilipe kaka. Ni muda mrefu. Sasa hivi ni miezi miwili nakudai kumbuka.
Kwani mimi nilikwambiaje kuhusu hela yako?
Nyumbani.
Sasa kumbe hapa nyumbani. Wewe ukiangalia mazingira ya nyumbani hapa. Wewe nimekwambia njoo nyumbani ndio uchukue hela yako, sio popote tutapoonana tusumbuane babu.
Lakini kaka, popote pia unaweza kumlipa mtu.
We mimi masiala sipendi bwana. Nimekwambia njoo nyumbani sio barabarani. Nyumbani kuna tofauti ya nyumbani na barabarani. Hapa barabarani, njoo nyumbani.
Lakini blaza, mimi nikijaga nyumbani huwa sikukuti. Kila siku.
Nimekwambia uje au unakujaga?
Mimi nakujaga kila siku lakini nakukuta.
Sasa nimekwambia njoo nyumbani, sio kila uje nyumbani.
Kwa hata sasa hivi tuenzao basi maskani.
Kufanya nini? Wewe unajua mimi naelekea wapi hapa?
Si ukanilipe nyumbani. Si njia kwako hii.
Wewe unajua mimi naelekea wapi?
Si kwako.
Acha mambo ya kipumbavu, wewe njoo nyumbani, hapa niko barabarani.
Lakini tunaenda kwako si twende wote.
Bwana Shafi. Hilo deni nitakuja kukuzingua. Hilo deni nitakuja kukuzingua.
Kwa bro unanilipa unilipe mkuu muwazi.
Njoo nyumbani sio barabarani.
Lakini nje si unaenda kwako si twende wote.
Bwana nenda.
Ah, familia.
Wewe nakwaje?
Da, mwanangu nilikuwa natalii mazingira hapa nyumbani.
Ah, ulikuwa unazurura kidogo.
Mwanangu tunajua alikuwa anaangalia mazingira yenu mazuri hapa.
Safi, ndio inavyotakiwa mgeni ujue mazingira.
Ya, kweli.
Oh, wewe smart.
Yangu umeona pale juu kwenye TV?
Yaani mimi nilikuwa nakusubiria nikuulize simu yangu ndogo umeiona? Unayo?
Oh, mbona huko ndani sasa hivi kama siku ya pili vitu vinapotea kiajabu ajabu.
Alafu humu ndani unajua hamna tabia wizi.
Lakini nashangaa hizi siku mbili tatu juu vitu vinapotea potea kiajabu ajabu.
Kuna mtu anaweza kanipatia begi langu? Begi nimewakumbuka nyumbani kule, nataka nikawasalimie. Unajua Nanga issue sio hivyo. Issue mimi nakuwa naogopa kijioni kwa sababu leo madeni mingi afu mimi leo sielewi ndugu yako.
Sasa unaogopaje wakati mimi naelewa?
Kwa hiyo uko vizuri.
Mimi naelewa, anakudai mimi nalipa.
Ndio maana kubali naomba jamaa wa chips naye amalize hapo.
Kila kitu. Kachumbari nyingi.
Oh, alafu unakaa kama kwa shida babu.
Wewe usinikolomee wewe. Kwanza nipe langu bwana.
Alafu ngoja nikwambie kitu kimoja mwanangu, sawa? Kama deni lako leo tunakulipa. Yaani usikae unatutisha kabisa.
Au vipi?
Deni lako leo unali?
Nilipe sasa.
Acha kuwa unatutisha babu, deni lenyewe shilingi ngapi hiyo hela? Nanga emli.
Leta hela.
Nanga. Nanga alikuwa wapi? Nanga.
Nanga yupi babu, leta hela hiyo.
Ah, Nanga, Nanga.
Oa.
Nanga si nilikuwa na Nanga.
Oa.
Nanga alikuwa hapa hapa. Nanga nilikuwa naye.
Nanga gani babu, leta hela hiyo.
Ah, yaani Nanga nilikuwa naye hapa hapa akaniambia kama tunakula chips kila kitu ata clear leo.
Wewe hela yangu unanipa unipi?
Nanga.
Wewe polisi unaenda kulala.
Samahani dada, unajua naweza
Samani kuhusu nini? Nipishe nipite.
dada, basi nipe hata namba ya simu tutazungumza hata baadaye. Kweli.
Baba yangu nina mahusiano yangu na mpenzi wangu tunapendana. Sina haja ya mpenzi wala sitaki kutaka nyongeza.
Nipe namba ya simu tutazungumza.
Upumbavu nini?
A few moments later.
Tulia, tulia, tulia. Kaa kimya, kaa kimya wewe. Unafikiria baridi?
Kaka naomba msaada.
Wewe, tulia.
Ah, jamani, wewe kaka wewe.
Bonde la mjio, tulia, kaa kimya.
Naam hapa.
Shafi wewe.
Nisikize, chukua mango yako ondoka.
Sawa. Shafi wewe unifanyia hivyo sawa, haina shida.
Wewe ngoja kwanza wewe.
Nini?
Nimebadili maamuzi, rudi ndani huko. Rudi ndani. Wewe utanii wewe.
Wewe usiniambie niondoke.
Wewe unaondokaje msimu huu wa mvua, mimi nabakije? Hivi una akili wewe? Mnaenda huko. Mimi naenda nyumbani. Unataka nilala mwenyewe kama shoka? Nikukute chumbani. Tena bora mwanangu nimekuona. Yaani huwezi amini maskani kuna bonge moja la msala hapa nataka nimpigie mjomba ndo wasovu mwanangu. Niazime simu fasta fasta. Najua uwezo ukakosa salio. Niazime ndugu yangu hiyo fasta fasta.
Oe, vipi mzee? Kama unabonyeza kama kitu cha button rafiki yangu, hii touch mzee, unagusa hivi, hivi. Sasa unafanya hivi nini ukichubua? Kuwa serious bwana Shafii.
Basi.
Sio unabana. Na mwanangu utakuja kuua hizi mwanangu. Huwezi ukabana hivi, unabana hivi nini sasa? Unashindana na simu mzee? Hebu taja hiyo namba mimi nakuandikia, taja.
0 7 2 25 23 92 9. Oa mjomba eh. Sasa unasikia? Yaani hapa maskani kuna issue moja ambayo imetokea
Shafii. Ah, uko serious mwanangu, uko serious. Huwezi kuwa serious.
sasa nanga vipi tena ndugu yangu
Unaongea hivi mjomba, unaongea hivi kweli? Yaani kwamba hii simu mbovu, si ndio? Yaani kwamba hii simu unaichukulia mbovu?
Yaani nilikuwa nataka ili asikie mwanangu.
Hii speaker iko sawa, hii smart mzee, smart. Acha mambo yako ya ajabu. Wewe unaongea eti mjomba mjomba kama speaker mbovu bwana. Hii speaker mbovu.
Basi naomba hata niongee naye kidogo.
Jikataa, sitaki.
Kwa nanga mimi yaani niondoke uongo? Kwa mtihani sasa. Odi. Odi. Ah, samahani bro. Mimi naitwa Shaf. Bro, nimeelekezwa kwa
Ah, poa, ingia. Au basi.
Sasa bro, mbona hujanisikiliza shida yangu unafunga? Mbona nyinyi watu wa mtaani mnakuwa mna shida? Na sehemu ambayo inasifika kwa uzuri kama hii reli ya Kigoma. Leo nimekuja kutembelea Kigoma. Watu wa Kigoma wanajua na ukanda wao. Hakuna sehemu ambayo reli ni maarufu kama hii reli ya Kigoma. Kwanza reli zao zinavyokuwa kwa uzuri, zimenyooka. Hata ukiangalia
Unafanya nini hapa?
mimi ni mchekeshaji, yani huwa nachekeshaga mtandaoni kwenye internet. Kwa nikaja kusifia reli ya Kigoma, ni reli nzuri ambayo reli imenyooka.
Wewe unavyochekesha chekesha tu unaambiwa uigize kwenye maeneo ya serikali, si ndio?
Yaani lengo langu alikuwa hapana, hii ni reli ya Tanzania.
Kibali unacho?
Kwa nasifia reli yetu ilivyonyooka. Mimi huwa nachekesha.
Na kwa nini umevaa hii?
Ndio vazi ambalo wamenizoea huko. Mimi nachekeshaga, ni mtani, watu wananijua mtandaoni.
Wewe unavyochekesha ndio unaamua kuvaa vazi kabisa la TANROADS ili mradi wewe uonekane unataka kuiba hivi vyuma, si ndio?
Ukiuliza hata watu.
Wewe ukifungua hivi vyuma si unaachwa hapa?
Yaani
Wewe ukifungua vyuma si unaachwa hapa? Mtu anaweza akajua mfanyakazi wa reli wewe.
lengo lilikuwa sio kufungua vyuma. Yaani mimi niko nasifia. Mimi pia nimelelewa na mama.
Na umeomba kibali wapi?
Nimelelewa na mama. Mkubwa peke yake. Ni yatima.
Wewe yatima umevaa kivazi cha TANROADS ili uje kufungua vyuma hivi ukauze, si ndio?
Mimi mchekeshaji.
Ndio utaongea hivyo polisi.
Yaani mimi nimekuja Kigoma, sikuja kwa lengo pale bwana, panakuwa ni karibu.
Utaongea hivyo polisi.
Umeona ya, na ndio maana hata mazingira yake panakuwa kama unavyoona. Poa, ni aje wanangu?
Oya. Ta.
Baridi mwanangu.
Haina haja hiyo. Baby, yaani chumba changu ni tofauti na chumba chao.
We!
Baby.
Miaka ya hivi karibuni, raia pia wameruhusiwa kumiliki bunduki.
Da, bora umeshafika bro. Sasa mwanangu kwenye show yenyewe nishachelewa bro.
Vipi sasa? Hivyo vipi?
Nataka nivae ndo nitembee kabisa. Yaani moja kwa moja nivalie hapa bro.
Ah, yani unavaa na hiki.
Yani kwa juu yani. Sababu si show tu fast naenda ku perform na ya kuchekesha.
Hii. Unaenda kuchekesha na hii?
Yani fast tu bro. Shukrani sana. Unajua hata bro nani ameniambia kwamba nikimwazima nanga anaga.
Oya, Shafi, utachana. Toa hii. Hii nguo bwana ivalie. Wewe si unaiangalia nguo yenyewe?
Kweli.
Wewe ukiangalia bei rahisi. Sasa kwa nini unafanya hivi? Yaani mkono unafanya hivi? Yaani kwa nini sasa ni yako uchane? Nguo vaa kwa ustaarabu.
Yaani nimechelewa.
Iweke hivi, iweke hivi, alafu ndo unashusha mkono. Sasa unafanyaje hivyo unavuta vuta?
Yaani kwa nimechelewa bro.
Kuwa na utaratibu bwana.
Samahani.
Shafi, vua hiyo, vua. Wewe vaa hiyo singlet.
Yaani bro, sasa kule nitendaje hivi na singlet hivi afu kule ni show, mimi mtu mkubwa watu wananijua.
Vaa hiyo singlet. Vaa hiyo singlet. Hii mbona inatoa hii? Hii inakuwa kama identity yako. Sema hili utachana serious. Kwa jinsi unavyolivuta hii leza.
Bro, yani lengo langu lilikuwa ni koti.
Hii leza utachana.
Sasa bro, usinipe kama unanipa nanga, mbona kama unanisimanga hivi?
Kula hii mwanangu kama icon.
Sasa hii mtu ya icon gani ya hivi? Ni pale kwenye show kuna wasanii wakubwa.
Hii unyama hiyo. Hiyo unyama Shafi.
Nikuona unafanya ujinga.
Hamna mke wangu, mimi siwezi kufanya lolote mke wangu. Si nimeshakwambia nakupenda.
Unaondokaje hujaniaga? Shafi! Shafi! Shafi mimi na Shafi!
Sana eh?
Oh, so poa mwanangu. Kwa sababu mimi mwenyewe acha masiara bwana.
Oya, Shafi. Sasa kitupaje hivyo bwana? Wewe kiatu unakitupaje hivyo bwana? Kiatu unaweka taratibu hivi, alafu ndio unaianua. Mambo gani sasa?
Kwa sababu naenda kwenye hivi kuna event naenda.
Oya, fungua bwana Shafi, toa hivi. Futa mguu kwanza. Futa mguu, fungua kamba. Hichi kiatu sio cha 5,000 bwana. Wewe kiangalia hichi kiatu cha 5,000 hiki.
Kweli cha bei.
Cha bei. Kwa hiyo hata unapotaka kuvaa ekea hapa. Ndio unataka unavaa na kunguta mguu.
Lakini kwenye event nimechelewa kule bro. Yaani nimechelewa.
Oya Shafi, naomba kiatu. Naomba kiatu. Naomba kiatu.
Bro, asikia brother. Mimi naenda kwenye event kwa sasa usiponisaidia nitanisaidia wewe ndio unaanza.
Vaa hiyo sendo. Wewe huwezi kuvaa viatu kama hivi rafiki yangu. Wewe kiatu unakanyagia hivi kabisa. Yaani kiatu unakanyagia hivi wewe unashindwa kuiangalia hata soli yake.
Sasa brother, brother.
Vaa. Toka.
Sasa brother, mimi naendaje kwenye event kaka?